Hello, ni Thomas Philipo tena. Kama kawaida tunaendelea na technical analysis na kupeana ABCD, kupeana miongozo ya nini cha kufanya. Hivi ni vitu unaweza ukavipuuza, na ukivipuuza vitu hivi umekwenda na maji. Yani ukitaka uwe professional trader, uwe casino trader na sio gambler trader, unapaswa kujaribu kufuatilia chati kwa ujumla wake, formation zake zinavyokuwa na namna zinavyoweza kureact katika trading. Sasa leo baada ya kuangalia hivyo vitu vingine vingine vya order block, ile day trading kule kwenye upande wa session trading, leo tuangalie kitu kinachoitwa change of character. Change of character kwa tafsiri nyepesi tunaweza kusema ni kubadilika kwa tabia. Kubadilika kwa tabia ya mwenendo wa soko ulivyokuwa umezoeleka. Sasa hapa nina michoro miwili, nina michoro ya bearish, tabia ya bearish imetoka huku mpaka huku, na tabia ya bullish imetoka huku kwenda huko juu. Lakini baadaye tukaja tukaona kwamba kuna badiliko ambalo limekuwa likitokea. Sasa price ilitoka hapa mpaka hapa, ilitoka hapa mpaka hapa, baadaye ika pull back kidogo, afu ikaja ikarudi tena mpaka hapa, ikaja ika pull back, baadaye ikaja mpaka hapa, afu baadaye ikaja ikavuka. Kwa nini inaitwa change of character? Na inaitwa change of character kwa sababu imevuka huu mguu uliyepita, hii previous high imevuka, alafu hichi hapa hakijazidi huku. Unaona eh? Hichi hapa kimekomea hapa. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni kieneo cha sweeps. Kwa hiyo tunachokusudia ni nini? Baada ya kubreak hapa, market ikirudi mpaka kufika walau kwenye eneo hili, basi hapa utakuwa na opportunity ya kubuy na market yako iendelee kupanda. Unaona hapo tayari tumeweza kuona change of character, kwa sababu ile tabia iliyokuwa imezoeleka kutoka huku na kurudi kidogo, maana hapa hapa kuvuka huku hatukuweza kuvuka huku, lakini ikaja hapa, hii ilivyo pull back hapa hivi ya hii ilivyo pull back hapa haikuweza kuvuka tena hichi kieneo hichi cha hapa, lakini ilivyotoka hapa kuja hapa, ilivyokuja mpaka hapa ikafanikiwa kuvuka hichi kieneo cha hapa, basi ikawa imefanikiwa ku change of character. Maana ile tabia iliyokuwa imezoeleka ya kushuka kwa staili hiyo haipo tena. Kwa hiyo tunatarajia kieneo hichi cha hapa, hichi kinaitwa sweeps. Kwa hiyo price ita pull back kidogo mpaka hapa, afu then itatengeneza movement ya kupanda. Hali kadhalika na huku pia ni hivyo hivyo, price imekuja ka pull back kidogo, ikaja hapa ikashuka hapa kidogo, baadaye ikapanda, baadaye ilivyoshuka hapa ikawa imebreak. Unaona, hii ni initial, unasema initial order flow of a financial market, yani unakuwa maana inaanza safari ya kwanza ya kuweza kuonyesha dalili za kushuka. Kwa hiyo tunachotarajia ni nini? Kieneo hichi hapa kina sweep. Kwa hiyo tunatarajia market either pull back mpaka eneo hili au ichezee hapa ndani hapa kutoka hapa mpaka hapa, then ishuke ili iweze kuendelea na safari yake ya kushuka zaidi. Kwa hiyo hapa kama vile unavyoweza kuona ziko zote mbili, change of character. Kwa hiyo ameonyesha baadaye ikaja ika pull back eneo hilo la hapo. Inaweza isiishie hapa, inaweza ikaja hata hapa. Kikubwa isizidi hapa, isizidi eneo hili la hapa. Ikizidi hapa, basi hiyo inakuwa ni scenario nyingine. Lakini kama price yako imeishia hapa kwenye eneo la change of character, inategemea na jinsi ilivyoshuka, au ikaja ikapanda mpaka hapa ikakutana na hii sweep hapo, basi tunakusudia kama itashuka, basi price hii itaendelea kudrop. Hali kadhalika na huku pia ndivyo hivyo hivyo, tunatarajia kitu cha namna hiyo. Sasa nitumie mfano huu kueleza kitu hapa. Nitumie mfano huu kueleza price ilivyotoka mpaka hapa. Wakati na pull back hapa, tuhitajia i pull back kwa asilimia 50, kwa asilimia 50. Na inapopanda hapa, wakati na pull back hapa, tutatarajia irudi nyuma tena kwa asilimia ngapi? 50. Na wakati inakuja mpaka hapa inatengeneza impulsive move, inapo pull back hapa tuhitajia tena i pull back kwa asilimia 50. Na wakati inakuja hapa, ilivyokuja hapa, basi ilivyovunja hapa tayari hiyo tunasema change of character.
Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeshanielewa. Unapoelewa michoro ya namna hii, hata jengo la ghorofa huwezi ukajenga, hata nyumba haiwezi kujengwa bila ramani. Ni lazima uanze na ramani, alafu ile ramani ndio inakuongoza kwamba ufanye nini mle ndani. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuskani hii chart kwenye ubongo wako, inakaa kichwani na concept zingine nyingi ambazo wewe umezi experience za kwenye trading kwa upande wa technical analysis, ili ziweze kukusaidia wewe kuweza kufanya analysis kukabiliana na swala zima la trading, kwa sababu trading sio issue nyepesi, ni inahitaji umakini, inahitaji uwezo. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshanielewa nini ninachokimaanisha. Sasa hapa amekupa mfano, hii ni ramani pia. Price ile ilishuka mpaka hapa, ilivyokuja mpaka hapa ika pull back, ikaja mpaka ika pull back mpaka hapo, alafu baadaye ikaja karudi. Hii ilivyorudi hapa tayari imevunja huu mguu wa huku, kwa hiyo imechange of character. Kwa hiyo tunakusudia nini? Kama vile nilivyosema, either irudi kidogo mpaka hapa au iunganishe mpaka ifike kwenye eneo hili la sweep, eneo hili la sweep. Unaona, kikubwa isije kavuka tena huku. Ikishavuka hapo inakuwa hiyo setup sio sahihi, lakini ikifika kwenye eneo la sweep au likaa kwenye eneo hili la ndani hili, let's say tuseme ikawa kwenye kieneo hichi cha hapa hichi, bado unakuwa kwenye entry nzuri ya kuweza kuplace order yako ya kubuy. Hapo ni kwa upande wa kutafuta opportunity ya bullish market, lakini pia hivyo hivyo pia utahamisha concept hii kwa kuangalia kwenye upande wa bearish. Kwa hiyo itarudi tena mpaka kieneo hichi cha hapo, hata ikifika hapo kikubwa isije ikazidi huku, kishazidi huko sio hiyo. Kwa hiyo kama itakuwa inachezea eneo hili la sweep, eneo la sweep hili huko kote unakuwa kwenye sell opportunity, nakuwa kwenye sell opportunity. Kwa hiyo hiyo ndio change of character unavyoweza kuitambua kwenye chati zako. Change of character ni tofauti kidogo, inatofautiana kidogo na hii BMS, break of market structure. Hii yenyewe imechange tu structure ile kwa ujumla wake, maana price imetoka huku, baadaye hichi kieneo hapa kikiwa kimevunjwa. Lakini hii inadili na mguu, kwamba ule mguu uliyepita hatukusudii price ivuke tena pale, lakini hii inaonekana kwamba ilivyotoka hapa mpaka hapa ikawa imevunja huu mguu hapa, kwa hiyo tayari imechange of character. Unaona, kama imechange of character, tunatarajia patatokea movement ya ku pull back. Ikisha pull back, kwa sababu tayari ili eneo la hapa ili lote inakuwa ni eneo kama la sweep, ili eneo lote unaloliona hili lote unaloliona linakuwa ni kama eneo la sweep. Kwa hiyo una uwezo ukatafuta opportunity yako hapa ya kubuy ukikusudia price itaelekea wapi? Itaelekea huko. Hii sasa ni mfano wa chati yako kama vile unavyoweza kuona price imeporomoka mpaka huko, alafu baadaye ikaja ikapanda mpaka huko, lakini wakati inashuka, ilivyofika hapa ikashuka mpaka hapa, hapa ikaja ikapanda ikaacha kimguu kidogo hapa, baadaye ikaja ikashuka mpaka hapa. Hii ilivyotoka hapa baadaye ikaja ikapanda mpaka hapo, mpaka hapo tayari imefanikiwa kuvunja, lakini iliendelea zaidi mpaka huko. Hichi kieneo cha hapa tayari, hiyo ni change of character. Kwa hiyo tunachokusudia market kama ita pull back hapa au ilivyo pull back hapa, hili eneo lote hili hapa, hili eneo lote lilikuwa ni la kutafuta opportunity ya kubuy, na ukikusudia kwamba price itaelekea huko. Hiyo ndio change of character. Kwa hiyo ni vyema kuwa mzoefu wa chati mbalimbali. Chati yako ndio hiyo unavyoiona, ile ambayo imetoka ndio hiyo, kwa price imetoka huko, baadaye imetoka huko ikaja karudi tena hapa, baadaye ikashuka hivi, afu baadaye ikaja ikapanda mpaka huko. Kufika hapa ikawa imefanyaje? Ikawa imebreak. Kwa hiyo kama imebreak hapa, tunakusudia irudi i pull back kidogo, zeni utafuta opportunity ya kubuy uelekee.
Change of character, order block, hizi zote ni strategy nzuri sana, na pamoja na day trading ni strategy nzuri sana kwa sababu stop loss yako haikai mbali. Inakupa matokeo kwamba hapa price ilipo sasa hivi hakuna uwezekano wa kupata hicho unachokihitaji. Kwa hiyo unaokoa kutokupata hasara kubwa. Hivi vitu ninavyovielekeza yani ni vitu ambavyo vina msaada mkubwa sana kwako. Unaona, kwa hiyo ndio kama hivyo ulivyoweza kuona. Si lazima market itembee hivi, si lazima. Unaona? Sio lazima. Ndio kama hivyo ulivyoona. Huku ime range, kwa hivyo ime range. Lakini kile kitendo cha kutoka tu hapa hivi, hii character tunayoitafuta hapa, hiyo tayari ni change of character. Zeni kwa tunakusudia tutapata opportunity ya kubuy kwenye eneo hili la hapa. Alafu baadaye price hata kama itaenda itarudi tena hapa hapa, maana hapa patakuwa pamekuwa kama vile ka order block fulani hivi. Baadaye market inaendelea. Lakini huku si unaona market imefeli kuja. Ndio concept nzima, kwa sababu sweep inaonekana iko kwenye eneo hili la hapa. Kwa kama itakuja itavuka sweep na ikaja ikavuka tena na kuvuka hichi hapa, basi hiyo inakuwa tena sio character ya kawaida. Inakuwa sio change of character tena. Inakuwa ni fake. Kwa hiyo mpaka hapo nafikiri umenielewa ni nini ninachokuelekeza. Hakuna miujiza mingine na hakuna mchawi mwingine wala hakuna uchawi mwingine unatakiwa kutumia hapa zaidi ya experience. Trade hichi kitu, tumia wiki, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, zitambue zaidi, fuatilia zaidi muonekano, formation wa hizi nini hizi, wa hizi change of character zinavyotokea, zifuatilie kwa umakini sana. Nenda kwenye chart yako kwa experience. Mimi sikufundishi au sikuelekezi kitu ili uwe tegemezi. Ninakuelekeza, nakuwekea uwezo na kufumbua macho kwamba ni nini vinavyofanyika sokoni. Kwa hiyo wewe unahitaji nguvu zako binafsi kuweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo bila shaka nafikiri utakuwa umeshapata. Kumbuka, kadri unavyozidi kuimaster strategy moja na nyingine, ndivyo unavyozidi kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuscan market. Itafika tu uangalie, yani unaangalia chart tu hivi na kuplace order, unajua hapa kitu kinachoendelea ni jambo fulani. Kwa hiyo ndio hivyo. Hizi ni moja strategy zenye nguvu sana. ICT ina nguvu sana sana sana. Order block ndio hiyo hiyo ni ICT pia ina nguvu sana. Ile session trading ina nguvu sana. Kwa hiyo ukishindwa kupata pesa hapo kwenye upande wa forex na ukashindwa kutumia strategy kama hizi na hiyo ya mwisho ambayo ya muhimu sana ambayo nakwenda kukupatia ya key zone strategy, basi jikite tu kwenye cryptocurrency investment, nunua coin zako, hold, pia itakupa pesa. Yani kuna uwanja mkubwa sana wa kupata pesa, yani ni wewe tu.